Wagwan, confirm kama subscribe. Alafu leo mazee tuko na sponsor. Big up Martin Kang'ara. Uanga ni very bad. Hapa hivi mazee kuna vita yenye inaenda kunuka very soon na ni katikati ya Kenya na Uganda. Na mimi ukiniuliza, si tudharikane. Museveni niliona mazee anatutishia sisi wa Kenya, ako zile za, "Hey, we are going to have future wars." Museveni, we don't want future wars. We want saizi tupigane saizi tuwadhareke, mjue nyie hatupendi ufala yenu. Na ujue sasa by the way Uganda mkikaa ni kama mnatuletea ufala mpaka nchi yenu tunaweza ichukua. Like Uganda ikuwe ni extension ya Kenya. Maplaces kama Busia zenye zinakuanga zimegawanishwa na akina Otto von Bismarck, kwanza wewe kumbavu zako na tutakamsaa kwa hiyo story sasa ya Africa One, borderless Africa. Mahali saa kama Busia nini, tuchukue hizo maeria zote mazee, wa Uganda watuachishe umafi bana. Uanga ni mbaya. So hapa hivi mazee kuna ngori na mahali ngori natokelezea ni ati Museveni alikuwa kwa interview, na ile interview alikuwa alisema Indian Ocean ni yake, yake by yake anamaanisha wa Uganda. Alafu mjunia wake Muhoozi akakuja akasema zile za ati kucapture Indian Ocean will only take 8 hours. Na hapo hivyo mazee ndio pale penye nakujia penye si wajaribu tu hivi tuwadharike. Kama mnaweza kumbuka, kuna time fulani mazee majeshi wa Uganda walikuwa wameenda Somalia kujaribu kuwasaidia, walidharekwa. Sisi jeshi yetu ndio ilienda kusaidia wa Uganda kuacha kupigwa. So mahali point yangu inakujia ni Museveni, if it's war, usituambie mambo ya future, tuingie kwa war saa hizi. But saa tukuwe serious. Okay, war si kitu poa mazee, na siwezi advocate for war, but kama Museveni anataka war, twende nalo. So Indian Ocean ni ya akina nani? Ukiangalia Kenya tuko na coastline, TZ wako na coastline, Somalia wako na coastline, lakini Uganda ni landlocked. Hawana coastline, namaanisha ndio wafikie coastline lazima watumie either Kenya ama Uganda. So Museveni ameamua coastline ya kupitia TZ hataki hiyo, anataka hii yetu. Ndio nikasema I'm not advocating for war, but Museveni, if you want war, tutakuletea war. But tuingie saa kwa story ya ukweli. So Museveni anasema country kama Uganda ikikuwa landlocked inakuwa ni ngumu sana for that country kukuwa na navy. Now that navy ni watu wanapigana kwa maji, watapigana kwa maji gani kama wa Uganda hawana maji? Uanga ni mbaya. Museveni anasema that Indian Ocean inafaa kukuwa a shared resource, a shared resource katikati ya zile nchi zenye ziko hapa hivi Mount Kenya. Na while on one side, unakumbuka kuna mahali nimetaja Otto von Bismarck, nikasema Otto von Bismarck mazee, acha niwarudishe back in history, ni Mabrito, ni wale majamaa wenye walituchorea manini maboundaries, wakasema Uganda imefika hapa, Kenya imefika hapa, na mimi I don't believe in that. In one hand, Museveni anasema resources zetu zote kama Waafrika zinafaa kuwa shared, but ile kitu sikubali ni ile njia anaitisha nayo, anaitisha ni kama anataka kutudharika. Hapo kwa kudharika ndio pale pia tutamwambia akileta mchezo tunaweza tukamdharika, lakini tukuje saa kwa points. Mimi ukiniuliza Museveni kuitisha war na Kenya, naweza nikasema ni distraction, na ni distraction kwa sababu next year Uganda kuna election, the year after next year kuna election hapa hivi Kenya. So if you ask me, ndakwambia if at all hii vita ita happen, itatumika kuavoid uchaguzi kwa both countries. Ukiangalia mtu kama Museveni uko hivyo nchi yake, mwenye ameshikilia military ni mjunia wake, na huyu mjunia wakati vita itachacha, Museveni atasema ameachia military wafanye kazi. In real sense ni yeye tu bado anapigana because anasema ameachia mjunia wake. Unanipata? Ukikuja hapa hivi Kenya 2027 tuko na election, na if you ask me this one election that Kasongo hataki ifike. Ushaikuanga mazee, unajua uko na exam kesho but hautaki ifike kwa sababu one, haujajitayarisha, haujasomea exam; two, unaogopanga tu exam; three, exam ni ngumu kwako. So Kasongo hataki 2027 elections happen because Wakenya wameamua watampeleka nyumbani. Kasongo mwenyewe hataki kwenda nyumbani, na kukuwa na war inaweza kuwa place poa sana ya kukosa kufanya elections. So tunasoma from the script kweli na Kasongo na Museveni, because ukiniuliza ni kama wanaogopa elections and thus wanataka kutumia hii kitu ya Indian Ocean kama an excuse yao Kukosa kufanya election, waseme ati kulikuwa na vita. Na unajua mazee, ndio ujue ni ngori. Mimi hata nimeshangaa hii Kenya inakaa namna gani. Unajua ile wakati Kamwana alikuwa president, hiyo saa ni Uhunye, hakukuanga na mavako kaa hizi ati president anaweza kaa tu kwa TV aanze kusema, "Oh, Kenya I'm warning you." Lakini sasa mazee, under Kasongo regime, rais amekaa tu huko hivyo, zake zimeripoti, anajiambia ati anaweza akatudharika na Kasongo mwenyewe aongei, because what Museveni alisema mimi naichukua kama threat, na threat unafaa kuneutralize threat. So Museveni mazee, Kasongo anafaa kuwe very lethal kwake, lakini unajua nini? Kasongo ni murio wa Museveni, wako na picha mingi pamoja, wamekuwa mara mingi pamoja, ideologies zao ni the same. Ukiangalia msee kama hawa maabductees wenye walikuwa wameabductiwa from Kenya wakapelekwa mpaka Uganda, akina Bob Njagi na Nicholas Oyoo walikuwa wanasema that abduction yao ilikuwa facilitated by the Kenyan government. So ni kusema tu Kasongo aliwashika akawapeana kwa Muhoozi. Ah? Unanipata? But bottom line ya history yote mazee ni ati ukiniuliza, I think Museveni ako na point, but vile anaileta ndio vibaya. Mahali story yangu jo iko ni ati Africa is one country. Hii mambo ya borders jo, border ni nini mazi? Border si zetu. Africa is one country. Because nakumbuka tukidefine border tulikuwa tunasemaje? A border is an imaginary line. So nani ameimagine mahali ile inafaa ipite? Hawa washenzi wa British. So hapa Africa resources zetu zote zinafaa zikuwe kitu moja. Mahali sango linatokea ni Museveni usikuja kututisha ati unaweza tudharika, because kama ni mambo ya kudharekwa hapo, si inafanya naanza kujiuliza ni election unaogopa ama ni nini? Because the only way Museveni anza taka war ni ndio tukose kuchaguana Kenya, because Kasongo ni morio wake, na bado pia yakose kuchaguana huko hivyo pande ya Uganda, aseme ameachia military, because huko hivyo Uganda, tuongee tu kweli mazee, Museveni ako karibu kugenya, miaka yake imeenda sana, miaka ako karibu kugenya, so lazima atafute a way ya kuachia mjunia wake kiti bila kukaa kama amemwachia, because mazee, watu wa Uganda nyinyi jo, if mtakubali Museveni aachie Muhoozi kiti na nyinyi msikuwe na ngori, mseme ati zile za mnasemangaje, tusameheni, unajua vile nyinyi mnaongeanga, like tunasema ni msikubali Museveni atake advantage. Hiyo nchi si yake, si ya mama yake, yeye hata nasikianga ni wa Rwanda. Unanipata mazee wa TZ, wa Uganda, mchukue nchi yenu from home zae. Next election 2026 mumnyang'anye nchi, alafu hapa hivi Kenya Kasongo aende, tupate president mpoa, president mwenye hata atambui borders mazee, tutoe borders pale Busia. Yani Afrika ni kitu moja, mambo ya borders wachia walami.